Crazy Rocket now available on PMBet.
Hali ipoje? Mmepokeaje matokeo na mmejipangaje zaidi nyinyi kama wachezaji kuelekea mchezo ujao?
Tumepata matokeo ambayo pointi moja ugenini sio mbaya kwetu sisi, lakini sio pia sio nzuri sana, maana ni pointi moja katika kundi, sisi ndio mtu wa mwisho, lakini na imani pointi ya Kongo itatupa morale ya mechi ambazo zilizobakia hapa nyumbani.
Haya matokeo mliopata nyinyi kama wachezaji pengine yameongeza kitu chochote cha kupambana zaidi ili kuweka uhakika wa wananchi kuwa na furaha katika michuano ya kimataifa?
Ndio, tunachohitaji kwa wachezaji wote kuwapa wananchi furaha kwamba mechi za nyumbani hapa itakiwa kwamba zote mbili tushinde na kule ugenini tupate hata sare kwamba tuwe zaidi matumaini, lakini na imani pointi moja tupata itazidi kutuvusha zaidi katika kuelekea katika kundi letu ili ya kufika robo finali.
Zungumza na wananchi ambao wanaonekana ni pengine kama wamekata tamaa hivi. Jaribu kuzungumza nao.
Tuambie tu wasikate tamaa kwa sababu sisi wenyewe hatujakata tamaa kama wachezaji. Tuambie wasikate tamaa, mechi ya watu timu zinakuja nyumbani hapa, tujitahidi tuwe pamoja tuweze kupata ushindi hapa nyumbani.
Wewe kama kapteni ambao unazungumza mara zote na wachezaji wenzio, kipi ambacho mnakizungumza sana kipindi hiki ambacho Yanga inasemekana inapitia katika kipindi ambacho si cha mazoea kama wananchi walivyozoea?
Amna, ni kuvumilia, tuweke utimamu wa akili wa mwili na imani. Hichi ni upepo umepita mbaya, utapita na kuja upepo mzuri, tutafanya vizuri bila wasiwasi.
Wachezaji pia wanazungumza nini?
Amna, hawezi kuzungumza kitu kwa sababu upepo ukija usitamte mchawi ni nani. Tujipanga vizuri, tuweze kuwa vizuri kwa pamoja, tuweze kushikamana na imani tutafanya vizuri na watu wa mashabiki watafurahi.
Mbona mwalimu mpya pia japokuwa ana muda kidogo anakuambia nini na nyinyi mnazungumza naye ipi mradi mrudishe kitu ambacho wananchi wanakitamani kukiona?
Hamna, mwalimu ni mzazi kwamba anatuweka chini, anatu please kwamba tusikate tamaa, tusife moyo kwamba hichi ni kipindi kitapita na lazima tutapata furaha baadaye.
Kwenye ligi sasa, mchezo unaofuata vipi, wategemee lipi katika kupambania kutetea kombe lenu?
Asi kwenye ligi ni umuhimu ni pointi tatu, muhimu pointi tatu na imani nitashika pointi tatu tuweze kusonga mbele zaidi.